Hafla ya uzinduzi wa jengo jipya la bunge ya kaunti ya Nakuru ilitoa nafasi nyingine kwa Rais Uhuru Kenyatta kutoa dukuduku lake kuhusiana na mchakato wa ugavi wa rasilimali kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
Sometimes we tend to operate as if money is inatiririka tu, no? Money is limited, resources are limited.
Bunge la Seneti limesisitiza serikali za kaunti zitengewe kima cha shilingi bilioni 335.6 katika mwaka wa kifedha wa 2019-2020, kiasi kilichokataliwa na bunge la kitaifa na hazina ya kitaifa. Hata rais akidai shilingi bilioni 316.5 zinazonuiwa kutengewa magatuzi zinatosha na hata kupita kiwango cha asilimia 15 kilichoagizwa na katiba.
Labda mimi ndio nilifanya makosa, because now it has been just taken for granted that it is there. It is not there, right? We give what we can because we want to ensure that we deliver services. Why now? What are we arguing about? Because at the end of the day, hesabu ikifanywa namna hii, namna hii, hii ndio itatokea.
Msimamo wa rais ukiwadia huku wafanyikazi katika kaunti sita wakiendelea kugoma huku wakishinikiza kulipwa mishahara yao ya mwezi Julai. Baadhi ya wafanyikazi wa kaunti ya Kisumu wakisisitiza hata mishahara ya mwezi Mei na Juni imesalia fununu tu, utoaji huduma mashinani ukiathirika pakubwa.
We cannot give that which does not exist. Let us take what we have. Ikiongezeka, tutaongeza. Kama ingekuweko, si tungewapatia.
Hapo kesho mahakama ya upeo imeandaa kikao cha kusikizwa kwa kesi iliyowasilishwa na magavana kushinikiza mgao zaidi. Juhudi za maridhiano kati ya magavana, bunge la kitaifa na seneti zimegonga mwamba kufikia sasa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.